Kawa nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa ni faida kwako baada ya kutambua kwamba Facebook wanalipa. Na umejueje kama Facebook wanalipa? Basi sehemu sahihi ya wewe kujua hivyo vitu kama hivyo ni Marafiki Station. Na kama hauja subscribe, basi ni time ya wewe sasa kuweza kusubscribe. Na namna gani unaweza kusubscribe? Kuna sehemu hapo chini ina alama nyeusi imezungushiwa kiduara imeandikwa subscribe. Utakavyogusa hicho kialama kitawaka kama shangwe fulani hivi, utakuwa tayari umeshajiunga na Marafiki Station. Basi utakuwa unajifunza vitu vingi, maujanja kama haya. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kuendelea kufurahia huduma kupitia Marafiki Station. Bila kuchelewesha muda, twende moja kwa moja. Facebook wanalipa, na wanalipa kwa mtindo gani? Nataka nikuelekeze moja baada ya jingine. Wanalipa kwa mitindo kama ifuatayo. Cha kwanza, uwe umekizi vigezo vyao, na vigezo vyao kama ifuatavyo. Cha kwanza, utakuwa ufungue peji ambayo peji inakuruhusu wewe kuweza kuwa na marafiki zaidi ya 5,000. Yani I mean kwamba wanaweza kaa 100,000, milioni, milioni 7, milioni ngapi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni juu ya wewe, lakini wao wanataka ili waanze wao kukulipa sasa, au uweze kuingia partner na wao, wanataka uwe umefikisha subscriber au followers 10,000. Kwa hiyo ukifikisha watu 10,000 ambao wamekufollow, basi utakuwa umeshatimiza kigezo namba 1. Na kigezo namba 2, wanataka pia uwe umetengeneza content ambazo ziko chini yako, yani your own content, content ambazo umeitengeneza wewe mwenyewe. Na namna ya kutengeneza content, kuna njia nyingi tofauti tofauti nimeziweka kwenye video ambazo zimepita. Kwa hiyo kama umesha subscribe utajifunza pia namna ya kutengeneza content, content zipi ambazo zinapendwa zaidi na watu ili video zako ziweze kwenda zaidi. Na njia nyingine ya kuzipush video zako ziweze kwenda zaidi ni kama ifuatavyo, na hii ndo mada ambayo nilikuwa nataka nizungumzie hapa leo kiundani zaidi. Na wao kama wao wana hii formula wanaita recommended au recommendation. Hii recommendation inakuruhusu wewe kupost video, ila kuna vitu ambavyo wao watakusapoti kuisambaza ile video ionekane na watu wengi zaidi. Na moja ya vitu ambavyo wao wanaangalia hii waweze kuisambaza video yako, basi cha kwanza video iwe na quality. Yani namaanisha quality ianzie kwenye, kama umeweka sauti basi sauti iwe quality, na picha ambazo ziko kwenye hiyo video ziwe quality. Tunapozungumzia picha namaanisha kwamba sio picha mgando, ila picha namaanisha video iwe quality. Kwa watu ambao wamesoma IT watakuwa wameelewa hapo. Na vitu gani ambavyo wao hawawezi kukusupport video yako kama ikiwa na content ambazo umechukua sehemu nyingine, content ambazo ziko chini ya kiwango, yani amini quality yake ni mbovu, ila pia umeweka nyimbo za watu au zinatishia amani ya watu au zinafundisha jamii mmomonyoko wa maadili. Content kama hizo wao hawawezi kuziruhusu. Kwa hiyo hizo zitakufanya wewe uendelee kudidimia chini. Na kama umesubscribe, kwa sababu leo sijaandaa full package, nilikuwa naonjesha tu. Kwa hiyo kama umesubscribe, next session nitakuja nielezee hii deep kuanzia mwanzo, namna gani unaweza kufungua page ya Facebook, namna gani unaweza kaiunganisha sasa uanze kuanza kulipwa, yani namna ya kuiunganisha page yako na malipo, namna ya mfumo wa malipo, na kwa nini wao wanakulipa hela, wao wanazitoa wapi, wao wananufaika na nini. Hivyo vyote nitakuja kuvielezea kwenye episode ambayo inakuja. Kwa hiyo cha kwanza nachokuomba uweze kusubscribe, kwa sababu hii elimu inatolewa hapa tu Marafiki Station. What we know, this is Chuck the Don Classic behind the voice. See you next time at the profit time. We love guys.